Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Na mtazamaji wa Ngyochi TV, karibu kufata matukio yetu. Leo tuko katika jiji la Baraka katika maeneo ya Piste d'Aviation ambako hali ni mbaya sana, udongo umemomonyoka ndani ya katikati kabisa, ambako ukiona vizuri kuna hali ya watu kufa. Barabara imekatika mara pili na hivyo kuwa hatari kwa watembeaji wa miguu na wale ambao wanatumia usafiri wa pikipiki, sababu hali ni mbaya kabisa. Tumetembelea meya wa jiji, makamu wa Baraka ambaye anafanya kazi kwa sasa, amesema kwamba wanawazia kufanya hiyo kazi na watapata suluhisho hivi karibuni. Kunakuwa baadhi ya watu ambao wanaona hatari hii pia, ambao tumeongea nao wakasema yafuatayo kupitia microphone ya Ngyochi TV.
Inaharibika mno. Upande wako unaona nafasi yuko namna gani?
Ni kweli katika uwanja wa nani wa Piste d'Aviation ambayo inakuwa barabara kwa sasa, kuna nafasi ambayo inaonekana italeta madhara makubwa siku zijazo, na nafikiria ni nafasi ambayo inahusika au inapaswa kutengenezwa na jiji la Baraka, yaani meri. Kwa hiyo tungeomba tu kabla kuja tokea madhara makubwa, wakuu viongozi wa jiji la Baraka wangewahi kutupa macho pana kuangalia cha kufanya.
Asante, nashukuru.
Asante wana. Yaani tu
Juu sie ishangaika sana, bamontare wako naanguka sana na kutawezekana kutaweza kufa mutu, na tunaomba meri tusaidie, tusaidie sana kwa maana si hatuwezi wezi. Ndio na maoni yangu.
Asante.
Kama mimi raia wa jiji la Baraka ndani ya piste ya ndege, mimi kwa upande wangu ningependa maire de la ville aje kwanza avisite kwa hii fasi, kisha après avoir ya kuvisite hii fasi ambayo inaharibika sana, anaweza angalie jinsi anaweza fanya. Ndio mawazo yangu.
Kwa hiyo meya ya jiji iliweza kusema kwamba itaweza kukarabati barabara zote za Baraka. Je, inaishuwe au iko namna gani na resi?
Kwa upande wangu mimi naona kama wanashindwa kabisa kutengeneza mabarabara ya jijini Baraka.
Asante.
Ndiyo, ndo hiyo.
Asante sana mtazamaji wetu, na hapa tumefika mwisho wa matukio yetu ambayo tuko kwenye uwanja wa ndege wa Baraka, ambapo kwa sasa ni barabara ambayo inaunganisha Baraka kati na jiji la na kijiji cha Mshimbaki ambapo kimeharibika. Hivi punde njia haitakuwa tena, watu watakuwa wametafuta njia nyingine ambayo watakuwa wanapitia kutokana na hali ya kuharibika kwa barabara. Mimi ni Lubunga Bakwala Voix Tombo wa Ngyochi TV.
Endelea kufuata matukio yetu ili uendelee kufaidika na habari ambazo tunakuletea siku baada ya siku, pia ukiambia wengine kujiunga na Njochi TV ili kuhabarika zaidi. Bye bye.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.